Fresh Code.
Mambo yanazidi kuwa mambo kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba watu ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia wale mashabiki wake ambao wanapenda zile ngoma zake till day one, wanatamani kufahamu nani ambaye this time atakuwa shemeji yao kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz ni moja kati ya macelebrity ambao wanaonekana dhahiri shairi kuwa wazi kabisa kupitia mahusiano yao. That's why tunafahamu watu ambao walishai kutoka kimapenzi na msanii Diamond Platnumz back in the days, mtu kama Tanasha Donna all the way kutokea nchini Kenya, lakini pia Zari the Boss Lady kwa wakati fulani hivi alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz mpaka kupelekea kupata watoto wawili. Lakini pia mahusiano ambayo yalikuwa maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Wema Isaac Sepetu. Lakini pia mahusiano ambayo yalikuwa na maneno mengi kupitia mitandao ya kijamii ni mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, ambao nao pia wamefanikiwa kupata mtoto mmoja Didai. Lakini pia ni msanii ambaye amekuwa akihusishwa kuwa katika mahusiano na watu mbalimbali, ma celebrity mbalimbali, japokuwa wengine hakuwa tayari kabisa kuwaweka wazi. And this time jamaa anahusishwa kuwa katika mahusiano na msanii ambaye anamiliki kupitia lebo yake ya WCB Wasafi, Zuchu. Lakini kwa nyakati tofauti jamaa akiwa anafanyiwa mahojiano kupitia media platform mbalimbali, jamaa alikuwa akikanusha kuhusiana na tetesi za kutoka kimapenzi na msanii Zuchu, japokuwa kuna clip, lakini pia baadhi ya moments zikionyesha akiwa karibu kabisa. Kuna time tunaona akiwa na kisi, lakini pia kuna muda kabisa unawaona akiwa na ule ukaribu wa karibu zaidi. Sasa hiyo ni moment ambayo inawachanganya mashabiki na kuanza kudoubt kwamba inawezekana bwana jamaa anakula kimya kimya, ama jamaa yupo katika mahusiano kimya kimya na msanii Zuchu. Na hii imekuwa kubwa zaidi kwa siku za hivi karibuni baada ya Zuchu kuweza kumnunulia cheni yenye thamani ya Tanzania shillings milioni 25 Mnyamwenga Diamond Platnumz na kuweza kumzawadia katika siku yake ya kuzaliwa. Tunazungumzia siku ambayo Diamond Platnumz ameweza kuzaliwa. Asa ulimwengu akaanza kudoubt, inawezekana vipi ukatoa Tanzania shillings milioni 25 kumnunulia mtu ambaye sio mpenzi wako? Yo man, doubt zimekuwa nyingi sana, lakini wahenga nakwambia kwamba kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. And this time bwana Diamond Platnumz anaonekana dhahiri shairi kuweza kuziachia wazi zile feelings zake baada ya kuweza kumposti Zuchu kupitia Insta story yake. Unafahamu kitu gani ambacho ameweza kukiweka? Yo, tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni uzinduzi wa EP ya kwake Mbosso Khan, msanii kutoka WCB Wasafi. Sasa magoma kibao yameweza kudropiwa kupitia EP ile pale, na this time unapatikana kupitia digital platform mbalimbali. Asa Diamond Platnumz akaweza kuichukua ngoma ambayo inapatikana kupitia EP hapo na kwenda kwa jina moko tu la huyu hapa, huyu ngoma fulani hivi ya mapenzi, ngoma ambayo inamzungumzia yule mpenzi ambaye unampenda, yani mtu ambaye unamfeel kupitia mahusiano. Asa kupitia ngoma hii hapa ya huyu hapa ni moja kati ya ngoma ambayo inafikisha ujumbe direct. Asa Diamond Platnumz akaamua kuchukua picha ya Zuchu zeni akaunganisha na ngoma kwake Mbosso Khan huyu hapa, zeni akaandika na hashtag ambayo inasomeka usingizi. Yo man, design kama hiyo imeweza kuleta doubt nyingi kupitia mitandao ya kijamii. Watu wanasema kwamba do, kumbe inaonekana kabisa Diamond Platnumz usingizi wake ni Zuchu. Kwa wale ambao walikuwa na doubt kwamba Diamond Platnumz this time anapoa na nani, yo man, Diamond Platnumz ameweza kuwasanua kupitia Insta story yake. Ukipita kupitia mtandao wa Instagram pale utakutana na posti mbili. Posti ya kwanza Diamond Platnumz amemposti Zuchu huku akisindikiza na maneno ambayo anasomeka usingizi, lakini pia posti ya pili akamposti Zuchu huku mwendelezo wa ngoma ile pale ya huyu hapa nampenda. Hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo inapita kupitia picha za Zuchu ambayo imeweza kuwekwa kupitia Insta story ya kwake Diamond Platnumz. Eba, drop ya comment kuhusiana na kile ambacho nakitazama kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Ni mapenzi ama kuna kitu ambacho kiko behind the scene? Yo, umenibaki again kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Hii hapa naitwa Fresh Code Minute Jackson Jambele, zile ambazo zitakuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Yo man, tunakusogezea kupitia mitandao ya kijamii.